Ya wanafunzi wa gredi ya 7 na uchache wa madarasa na maabara ndiyo taswira katika baadhi ya shule siku ya pili ya ufunguzi kwa wanafunzi wa sekondari junia. Shule zinazokosa maabara zimeombwa kutumia shule zilizoko karibu. Leila Mohamed anatathmini elimu ya sekondari junia baada ya ufunguzi rasmi siku ya Jumatatu.
Wanafunzi waliendelea kufika katika shule ya msingi ya St. Joseph's Kitale kwa siku ya pili ya shughuli ya kuwasajili wanafunzi wa gredi ya 7. Kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi, baadhi ya shule zimeongeza madarasa na mabweni.
Kwa sababu tulikuwa na idadi kubwa ya 313, athari ambayo tuko nayo sasa baada hata ya kuchagua jengo hili ni kwamba wale wanafunzi ambao walikuwa wanasomea hapa, wanafunzi ambao wanatakana kwenda katika gredi ya 5, tumeweza kuwahamisha kwenda katika darasa lingine. Na yale madarasa ambayo tumewapeleka kule, itabidi waketi katika streams hizo wakiwa wanafunzi 100, zaidi ya 100 na kitu.
Swala la maabara ni jambo ambalo liko akilini mwa walimu wakuu ambao wameombwa kutumia yale ya shule za upili zilizoko karibu kwa sasa.
Hatuwezi kuwa na maabara kwa wakati huu, lakini tunatarajia kwamba itajengwa kwa wakati unaofaa.
Kuna baadhi ya shule ambazo hazikupokea idhini ya kuwa na madarasa ya sekondari junia, wanafunzi wao wamehamishwa hadi shule jirani.
Kwa sasa tumepata karibu maombi ya wanafunzi 191 kutoka katika shule zilizo karibu, wanaomba kujiunga na shule yetu. Kwa hivyo tunashindwa, lakini tunajua kwamba serikali itatusaidia kwa sababu tuna nafasi ili tuweze kuwapokea.
Katika shule za kibinafsi, walimu na wazazi wameelezea changamoto ambazo zinawakumba huku wakitoa maoni yao kwa Wizara ya Elimu.
Also issue of capitation. We know very well the Ministry of Education has come up with the capitation for public school. But we as private school, we are also wondering whether this can also be channeled also to the private school.
Everybody is struggling, particularly to raise fees for their children, and therefore we would also be very much happy and comfortable if we got treated the same way with, of course, the parents who have their children in public schools.
Katika baadhi ya shule za kibinafsi, mahitaji yote ya kuanza masomo yametekelezwa, huku walimu wakisema kwamba wamejiandaa kwa masomo.
We have at least received almost half of the students who we are expecting. We have new ones who are coming from other schools, but the rest, we are expecting them tomorrow.
Leila Mohamed, NTV.